Usalama umeimarishwa humu nchini huku maafisa wakiwa kwenye hali ya tahadhari kufuatia mashambulizi ya bomu katika taifa jirani la Uganda. Watu sita wameuawa katika shambulizi hilo huku wengine 33 wakijeruhiwa. Idara ya polisi nchini Uganda imesema kwamba mashambulizi hayo yalitekelezwa na watu watatu waliojitoa muhanga. Mwanahabari wetu Raquel Muigai anatuarifu zaidi.
Mwendo wa saa 4 asubuhi hivi kwenye barabara ya Bunge mjini Kampala nchini Uganda. Mlipuko wa kwanza ulitokea karibu na kituo cha polisi na ukawa wa kuwaduaza wengi waliokuwa karibu. Dakika 3 baadaye, mlipuko wa pili ukatokea karibu na jumba la kampuni ya bima na kuwalazimu wengi kutoroka wakitafuta usalama. Tayari watu watatu walikuwa wamefariki, wote wakiwa ni washambulizi wa kujitolea mhanga. Raia wengine watatu wakiripotiwa baadaye kuwa waliangamia pia kwenye milipuko hiyo.
I've lost one of my friends called Katongole, a police officer, and the rest, the police will come and give more information about that. But it's very unfortunate. It's happening at such a time that we're trying to go back to our normal livelihoods. So if these people can come at such a premises of police and set off a bomb, then you know things are not good.
Kwa mujibu wa msemaji wa idara ya polisi nchini humo Fred Enanga, washambuliaji wote walijificha kwa kujiwasilisha kama waendeshaji bodaboda. Licha ya washambulizi hao watatu kufariki, mwingine wa nne alikamatwa baadaye na maafisa wa polisi katika eneo la Bwaise alipokuwa akitoroka. Ni mlipuko ambao unasemekana kuendeshwa na kundi la Allied Democratic Forces wakitumia vilipuzi vya kuboreshwa. Msemaji wa idara ya polisi akisema kuwa vitisho vya aina hii vitazidi kuwa muhimu, kwani vilipuzi vilivyoboreshwa pamoja na jaketi za washambulizi wa kujitoa mhanga vinaweza kutengezwa kwa urahisi kutumia vifaa vya nyumbani na vinavyopatikana kwenye maduka. Matukio mjini Kampala kwa kiasi chake yamesababisha mataifa jirani kuwa waangalifu. Idara ya polisi nchini Kenya ikitoa taarifa kupitia ujumbe kwenye mtandao wa Twitter wakisema kuwa wameimarisha hali ya usalama katika maeneo tofauti humu nchini na pia kwenye mipaka. Nikinukuu, tukisalia kuwa waangalifu kulinda mali na maisha ya Wakenya, tunawahimiza muwe waangalifu pia na mtoe ripoti kwa maafisa wa polisi iwapo kuna shughuli au watu wa kutiliwa shaka. Kufikia sasa na kwa mujibu wa taarifa kutoka nchini Uganda, ni watu 33 wanatibiwa hospitalini huku watano wakiwa katika hali mbaya. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.